Kwamba wabunifu wetu wanapata masoko, kwa sababu kati ya maeneo ambayo yana usumbufu mkubwa ni masoko. Kwa hiyo hii ni moja ya eneo ambalo mmelitendea haki sana kwa kuhakikisha kwamba masoko yanatanuka. Lakini niseme pia kwamba mimi ni mmoja wa wafuatiliaji wa tamthilia zetu nyingi tu ambazo zinarushwa, lakini pia niseme tumevuka mipaka, yaani kazi ni nzuri na sio kama tulikotoka. Kwa kweli pongezi sana. Lakini pia napenda nizungumzie swala moja kuhusiana na hiki ambacho kimewasilishwa. Jambo moja ambalo COSOTA tunakutana nalo katika utekelezaji wa majukumu ni swala la mikataba. Watu wetu wanakimbia sana mikataba, lakini nashukuru kwamba wale ambao wanauelewa wanajitahidi kuwaelimisha wale ambao wanafanya nao kazi kuhakikisha kwamba kazi zote zinafanyika kwa mikataba na tunafuata taratibu. Lakini pia niwapongeze wale ambao wanajua umuhimu wa kujisajili wao wenyewe kwenye hizi taasisi, lakini pia na kusajili kazi zao kwenye taasisi bila hata kama hujafikia wakati wa kuzipeleka MultiChoice au sehemu nyingine, lakini wanakuwa wameshasajili na kujisajili na kuhakikisha kwamba haki zao zinakuwa zinalindwa. Lakini tumekuwa tukikutana na changamoto za udanganyifu. Kwa sababu nimepata nafasi, acha niziseme ili muweze kuzisikia na kuzijua, kwa sababu kuna nyingine inawezekana mnazifahamu, nyingine hamzifahamu. Kumekuwepo na udanganyifu kwenye kusaini mikataba. Unakuta mtu A anasaini mkataba kama vile yeye ni B. Sio kama nimeeleweka hapo. Kwa hiyo msanii anakuja kusajili kazi au producer au director, lakini anaweka sahihi ambayo sio ya kwake. Udanganyifu mwingine, mtu anapata clearance ya usajili wa filamu inaitwa Kitabu kwa mfano, alafu anaipeleka kwenye kituo ya mtu mwingine, anaibadilisha tu jina, namba ya clearance inakuwa ni ile ile. Huo ni wizi, alafu ni kesi ya jinai, forgery, unaweza ukafungwa. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tusifanye hivyo, kwa sababu tumeshakutana na kesi ya namna hiyo. Ilisumbua kidogo kwa sababu wote ni wadau wa ubunifu. Kwa hiyo ukitaka kusema uwasaidie, na yenyewe inaweza kuwa changamoto. Vile vile mashirikiano na nchi nyingine, naweza nikasema kwamba MultiChoice imeweza kufungua milango kwa wabunifu wetu kuweza kufahamika na kuweza kufika kwenye mipaka ya nchi nyingine. Hilo nalo ni jambo moja kubwa ambalo nafikiri ni vyema tukalisemea. Lakini pia ufadhili wa MultiChoice. Unajua kuna vitu vingine unahitaji kuongea vinasema vyenyewe tu. Hata leo hii nafikiri lengo kubwa ni hilo, kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafadhiliwa, zinapata ufadhili, kwa sababu kama alivyozungumza, moja ya changamoto iliyopo ni swala la ufadhili. Lakini pia niwamegee tu kwamba hata serikali inahangaikia swala hili, na ndio maana kuna mfuko wa sanaa na utamaduni ambao lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba wadau wetu wakiwepo wasanii wanapata mikopo, lakini pia wanapata elimu kwenye masuala ya ubunifu na haki miliki na maeneo kama haya. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na washukuru tena MultiChoice kwa kufanya hivi, lakini pia Talent Academy, Wilson Nkya, hongera sana kwa kupitia hatua hiyo, na pia niwapongeze tena MultiChoice. Naweza nikasema mbona pongezi ni nyingi, kwa sababu wanafanya, lazima tuwape pongezi, vinginevyo tusipowapa moyo wanaweza wakarudi nyuma.
Mitano. Anawekeza katika filamu, anakupa wiki 2 ukazalishe filamu. Pesa hiyo hiyo umlipe wasanii, pesa hiyo hiyo ulipie location, pesa hiyo hiyo ulipie crew, na unatakiwa ndani ya wiki 2 umeshamaliza, unapeleka kazi sokoni. Ikashusha viwango vya filamu za Kitanzania. Kwa hiyo ikawa sasa ule ubora ukawa umeshuka kwa kiasi kikubwa. Sasa hilo wimbi serikali tukaliona, tukasema hapana, ni lazima tufanye kazi na private sectors, tutafute namna ya kuwezesha ama kuwafanya wawekezaji wakubwa na wakati warudi. Madam Dorina amesema hapa ninapoongea nimeacha wageni ofisini. Ni kweli wapo, wakati natoka mlangoni napishana nao, nikawaomba sana kwamba jamani, tafadhalini hebu kaeni mnywe chai nikamalize ile jambo moja ambalo pia ni muhimu sana, alafu nitarudi tuongee. Ni wawekezaji wakubwa na wanataka tunaongea namna ambao wataweza kukopesha wasanii wetu Ili waweze kutengeneza hizo filamu. Hilo sitaliongea hapa, nitaliongea wakati wake ukifika. Lakini MultiChoice Tanzania wameanza na hii kuwekeza katika filamu ndefu, tamthilia. Napoongea sasa hapa kuwa financiers, ndio mfumo ambao tulikuwa tunataka kubadilika sasa kutoka kule kwa wawekezaji wadogo kuhamia katika mfumo ambao nchi za wenzetu kama Marekani na kwingineko wanafanya. Kuna financiers. Nitatoa mifano ya tamthilia chache hapa ambazo kwa mwaka 2020 tumeziona. Kapuni, Sarafu na Huba wamewekeza pesa nyingi pale. Msanii unakuja unapeleka bajeti yako, unasema mimi nataka shilingi milioni 200. Anakuambia milioni 200 hizi hapa, nenda kafanye kazi. Unakwenda kufanya kazi, huna stress, umesha
Sana uwepo wa dada yangu Dorin Sinare kutoka COSOTA, tumetoka mbali sana. Lakini pia Ronald Shelukindo, natambua uwepo wako brother, na najua jitihada zako kwa miaka na miaka, namna ambavyo MultiChoice Tanzania na tutazama waigizaji wa Tanzania. Niseme kwa uchache tu kwamba kwanza napongeza sana, lakini nawapongeza wanahabari. Ninyi ndio mmesababisha leo nijue ni siku ya wanawake duniani. Hongereni sana. Lakini nawapongeza kina mama wote mlioko hapa mkiwakilisha kina mama wengine ambao tunaendelea kuishi nao kwa wema kabisa duniani. Mungu awabariki sana mama zetu. Kifupi nawashukuru sana MultiChoice Tanzania kwa namna ambavyo mnaendelea kututazama waigizaji wa Tanzania. Tasnia ya filamu haiwezi kukua kama waigizaji watakuwa hawakui. Hapa ninataka mtusaidie pia, licha ya fursa hizi nzuri, lakini tunajua wakati wote ninyi ni wale mnaohitaji contents zilizo bora sana, na ubora huo unaendana na ubora wa waigizaji. Kwa hiyo nipongeze jitihada mnazozifanya ikiwemo academy ambayo wamepita kina Wilson, lakini natamani tuangalie uwezekano wa kesho na kesho kutwa waigizaji nao wakapitia njia hizo ili kuisaidia tasnia nzima, lakini kuifanya MultiChoice kufikia malengo yake makubwa kwa haraka. Tukiwa na waigizaji wazuri na tukaweza kufanya katika hali ya ubora wa kimataifa, nadhani kwa pamoja tutaenda mbali sana. Niombe pia mafunzo ya mara kwa mara. Nashukuru mara ya pili nakutana na Wilson, naona kitu cha ziada sana kwake. Sasa hakujitengeneza, hakuibuka, ametengenezwa. Kwa naomba hata kwa wenzangu waigizaji, kwa sababu hili ndio eneo ambalo mwisho wa siku ndio final product inapopatikana kwa mwigizaji. Amefanya nini mtayarishaji, amefanya nini director, amefanya nini cameraman, kila mtu alichokifanya kinakuwa presented na mwigizaji, kwamba wote mnakubaliana kwamba tunachokiona kwa mwigizaji ndio ubora ulioandaliwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo na sisi tunapenda sasa kuanza kuona namna ambavyo MultiChoice inaweza ikaangalia katika kuboresha kazi hizi, na sasa mnapoenda kufadhili namna gani mnawafikia sasa hawa watu wanaohusika moja kwa moja kuweza kuwainua. Lakini yote kwa yote, mfumo ulioletwa na MultiChoice unakwenda kuinua tasnia yetu, na mimi nawasihi especially producers kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi. Na sasa tena hatufikirii swala la gharama. Tunachotakiwa tumeambiwa tuandike namna ambavyo bajeti zetu zinatakiwa ziwe. Haijalishi gharama ambayo labda itakuwa gharama mwongozo, lakini itakapoonekana wazo lako ni bora na linawezekana, ni imani yangu kuwa hata kama haitakuwa kwa kipindi hiki, itakuwa kwa wakati ujao. Niombe tu, naona muda ni mfupi kidogo, naona muda ni mfupi kidogo wa uwasilishaji, na tuna nature. Grace, nadhani na wewe ni Mtanzania, eh? Kuna nature ya Tanzania. Mimi naomba msiikimbie sana hii, muendelee kutuchukulia taratibu wakati mnatubadilisha. Yaani ndani ya muda huu mfupi mnaweza mkatuona hatujafanya. Mmeona hapa tumesubiriana sijui mpaka saa ngapi. Tumekuja kuanza kikao kwa kuombana radhi. Kwa hiyo niombe, kuna hiyo nature tu. Inawezekana tukafunga tarehe 14 sawa, lakini tunaomba dirisha lije lifunguliwe tena hapo baadaye kidogo. Lakini hatuna maana tutaendelea kuwa hivyo, lakini tuna maana kwamba kadri tunavyoendelea tunazidi kuwa